Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Oya, sasa tumefika kwenye ngome yao.
Oya, Karim MANDONGA mtu kazi, Karim MANDONGA ni mtu wa kazi. Hapa sasa nimevamia Kenya, niko msitu ambao wenyewe wa Kenya hawajui msitu gani. MANDONGA mtu kazi ni mtu wa kazi, awe Mkenya awe Mjaluo, kazi anayokutana nayo ni kifo tu, hakuna kazi nyingine. MANDONGA mtu kazi amekuja kivingine. Ile ngumi tuliyosema inatoka Ukraine, mgawanyiko wa mabomu, sasa ndio anakutana nayo, inaitwa Sugunyo. Sugunyo.
Video hiyo inamuonyesha bondia machachari kutoka Tanzania ambaye ni Karim MANDONGA Mtukazi ambaye anatarajiwa kupanda ulingoni Januari 14 mwaka 2023 kwenye ukumbi maarufu mjini Nairobi nchini Kenya unaojulikana kama vile Tsavo Ballroom KICC kupambana dhidi ya Denzel Onyango Okoth ambaye ni raia wa nchini Kenya humo. Pambano hilo la raundi 10 lisilo la ubingwa linaandaliwa na Soldic Rock Promotion. Onyango amecheza mapambano mawili tu kwenye mwaka 2022 na ameshinda yote kwa KO, lakini MANDONGA hadi sasa amecheza mapambano 8 rasmi, matatu ameshinda, matatu amepoteza, moja sare na jingine tena akatoa sare ambalo halikuwa na mshindi. Sasa MANDONGA amekuja na slogan mpya kama ilivyo kawaida yake, yani anapokaribia kwenda kwenye pambano jingine huwa anakuja na slogan zake mpya ambazo kwa namna moja ama nyingine zimekuwa zikiwavutia watu. Wengine wamekuwa wakisema kuwa huyu ndiye jamaa ambaye amefanya watu pengine Tanzania sasa wamekuwa na mwamko mkubwa sana kwenye ngumi wakiangalia kutokana na zile mbwembwe zake. Amekuja na ngumi ambayo inaitwa Sugunyo ambayo anasema kuwa hiyo ndio itampata Okoth bondia wa pale Kenya hiyo tarehe 14 mwezi Januari. Kumbuke ni kawaida kwa MANDONGA kuja na slogan mpya, lakini pale anapopigwa yeye anakuambia kwamba akipiga ni kama vile amepiga, akipigwa ni kama vile amepiga, yani vyovyote vile kwake yeye ni ushindi, na ndio maana labda pengine amekuwa maarufu sana. Kila la heri Karim MANDONGA ambaye atashuka Januari 14 pale nchini Kenya kwa ajili ya kuipeperusha bendera ya Tanzania kwenye upande wa ngumi. Na sisi tunasubiri tuione hiyo Sugunyo. Najua watu wengi wanatamani kuona MANDONGA akifanya vizuri, pengine wengi wanatamani kuona akipigwa ili kusudi wasikie, je, atakuja na kitu gani ambacho atajidefend kusema kwamba je, ni kama vile akipiga ni kama vile amepiga, akipigwa ni kama vile amepiga. Waendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Tunatumia Choice Sport, lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel yetu hii ambayo tunakuwekea habari zote za kimichezo kila saa kila dakika, tunakudondoshea hapa. Mimi Rider Games Cop Boy, that's my name. Till next time, bye bye.